Kwa majina naitwa Josephine Peter Mosha. Ndio.
Na nini hasa kimetokea hapa katika nyumba yako?
Kilichotokea hapa ni uvamizi. Mimi naweza kuita uvamizi kwa sababu hatukupewa taarifa yoyote kwamba kuna kitu kama hichi kinatokea, kinakuja kufanyika hapa, na ndio hivyo.
Nini hasa, yani kwa uvamizi unatokana na nini yani?
Aha, sasa kiufupi nitaweka kiufupi sana. Sisi tulinunua hii nyumba mwaka 2023. Na mwanzo wake ilikuwa ni kama tu kawaida mtu unavyoona nyumba inatangazwa kwamba inauzwa. Tukaipenda nyumba, tukafuata taratibu za kwenda kukagua mmiliki wa nyumba kwamba zile dokumenti zinaendana na anayetuuzia. Na baada ya hapo tukaenda kwa mwanasheria.
Alikuwa na dokumenti gani?
Alikuwa na yeye mikataba yake ya manunuzi ya kiwanja, alafu alikuwa na invoice ya zile dokumenti za jiji ambazo haikuwa hati. Lakini baadaye sisi baada ya kununua tulienda tukatafuta tukapata mpaka hati. Ndio. Kwa hiyo tulipofuata hizo tulivyoenda kwa mwanasheria pale tukafanya utaratibu wote, na kati ya vitu ambavyo pia tulikuwa concerned navyo ni kuhusu familia. Je, huyu mtu ana familia kweli? Na tukamuuliza pale mbele ya mwanasheria, mwanasheria akamuuliza kwamba una familia, una mke au una watoto? Na kama una familia ingetakiwa mke wako awepo hapa kwa ajili ya kusaini hizi documents. Akasema hana familia. Alisema hana familia, ana mwanamke amezaa naye, na ikabidi asainishwe ile affidavit ya ile fomu ya kiapo. Ndio. Baada ya hapo tukafanya biashara, tukauziana. Tumeanza kuishi hapa hiyo hiyo mwaka 2023 mpaka sasa hivi mwaka 2025, ambapo sasa hii changamoto imeanza kufanya nini? Kutupata. Na imetupata kwa namna gani? Kama wiki mbili zimepita, walikuja watu hapa wakaleta, wamesema summons kwamba tunatakiwa tutoke within 14 days. Sasa tukajiuliza, je, kuna shida gani? Tulipompigia muhusika leo tuuzia, akasema kwamba hakuna changamoto yoyote, yeye na huyo mwanamke aliozaa naye walishamalizana. Kwa hiyo kabisa twende sasa huko nini kwenye mahakama ya wilaya, kwa sababu ndio ilipotoka hiyo nani mahakama ya mwanzo amini. Tulipoenda pale wakatuambia nyinyi hamuhusiki kwenye hili shauri la divorce.